Habari yako mtazamaji, bila shaka hujambo na unaendelea vyema na shughuli zako hapo. Sasa nichukue nafasi hii kuweza kukufahamisha habari hii ambayo imetufikia muda si mrefu na ni habari ya kushangaza kidogo. Kijana Henry James, yeye ana umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Kandaga wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, ambaye alifariki na kuzikwa mwezi Aprili mwaka huu 2022, amepatikana akiwa hai Desemba 28, 2022 na kuungana tena na familia yake, huku akisema, mlipokuwa mnanizika nilikuwa nimesimama pembeni kwenye mti. Mama mzazi wa kijana huyo amesema kwamba mwanaye alifariki kwa kugongwa na gari tarehe 19 Aprili 2022 na kuzikwa Aprili 20. Henry James alionekana kijiji cha jirani cha Kaseke ambapo alionwa na jirani aliyekuwa akiishi naye kipindi cha nyuma, ndipo akaamua kuwapigia simu ndugu zake na mwenyekiti wa kijiji, ambapo nyumba anamoishi kijana huyo imegeuka kama sehemu ya utalii kutokana na watu kutoka vijiji vya jirani kumiminika kwenda kumtazama. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Philemon Makungu amethibitisha kutokea kwa taarifa za tukio hilo na kusema kwamba polisi wataanza kufanya uchunguzi ikiwemo kuruhusu uchunguzi wa kisayansi pamoja na kufukua kaburi.
Msiba ulivyokuwa, sisi siku hiyo huyu shemeji tumeshinda naye hapa. Baada ya kushinda naye, ilifika mida ya saa 1 akaniaga, shemeji, mimi naingia sokoni. Nikamwambia hivi, kumbuka uwahi kurudi. Akasema mimi sikawi. Basi alivyoingia sokoni akawa nazunguka zunguka umo. Baada ya muda kidogo akawa hakuonekana. Mume wangu alivyokuja kutoka kwenye majukumu yake, nikamwambia hivi, usikae, mdogo wako ambaye ni shemeji yangu kaingia sokoni, kwa hiyo mpaka mida hii ya saa 2 hajarudi. Mume wangu alimfuata akazunguka mle sokoni hajamuona. Ilikuwa Jumatano asubuhi, mwanamke mmoja akaja akasema hivi, kuna taarifa tumepata kutoka kituo cha Kazuramimba polisi kwamba kuna kaka mmoja amepushiwa na gari. Kwa hiyo kwa kuwa taarifa zilikuwa kule, ilibidi mwenzangu aende kumuona kama ni mdogo wake. Alivyofika kule kweli akafunuliwa, akakutwa ni mdogo wake, walishamleta pale zahanati, wamemfunika. Amepushiwa na gari, akawa ameumia hapa na kwenye mguu pia na ubavuni. Kwa hiyo tukaitwa sisi tukaenda kuchukua ule mwili, tukawa tumeuleta mpaka hapa jioni Jumatano hiyo hiyo hiyo, tukawa tumehifadhi ule mwili akiwa ni yeye. Lakini sasa cha ajabu, juzi tunapigiwa simu kwamba yule marehemu aliyekufa amekutwa yuko maeneo ya Ziwani Kaseke Kimbwera. Mwenzangu akamchukua mwenyekiti na baadhi ya watu walichukua pikipiki wakawa wamemsindikiza kwa ajili ya tukio hilo, wakamkuta ni yeye. Walivyokutwa ni yeye, basi mwenyekiti akawa ametoa taarifa kituoni, polisi kwa amekuja pale, mwenyekiti akahojiwa, pia akaruhusiwa mpelekeni nyumbani, ndio wakawa wamemleta mpaka hapa nyumbani. Kila mtu akathibitisha kwamba ni yeye, lakini hakuwa na jeraha ya aina yeyote. Kwa hiyo watu walikuja wengi maeneo mbalimbali, kutoka mjini huko, kutoka Makidahwe, Mlela, Kazuramimba, Kalenge, wote walikuja kushuhudia hilo tukio. Kwa kweli hakuwa na jeraha mpaka dakika hii ni mzima na anaongea, wala hana tatizo lolote. Alichotuambia tu, aliuliza kwamba anasikia kwamba alikufa, hebu twendeni mnionyeshe hapo nilipozikwa. Kawa amepelekwa, akasema kwa hiyo mimi nilizikwa hapa, mimi bado ni mzima, sijazikwa. Akaongeza kusema kwamba pale walipokuwa mnaendelea na mazishi, mimi nilikuwa naona tu watu wanalia, mimi nimeegamia mti wa mjohoro. Alisema alikuwa anakula dagaa, ndivyo aliongea. Hajaongea, ila tu tumesubiri labda zikipita baada ya siku akili kama itakuwa imetulia huko mbele labda taongea. Hili linahusiana na mambo ya kishirikina, kwa sababu kule sisi tulimfuata akiwa amepushiwa na gari, lakini leo hii amekutwa akiwa ni mzima, hana jeraha yote. Kwa hiyo hapo kila aliyekuja kuona hii tukio anashindwa kuelewa Ikoje, alifikaje huko na wakati yeye alipushiwa na gari hapo Kazuramimba. Sasa hapo kila mtu anaongea analolijua yeye, kwa sababu ni jambo la ajabu. Baadhi ya watu walitoa machozi na sisi tulitoa machozi kwa sababu ni miezi 8 imeisha akiwa amezikwa, lakini leo baada ya muda tulipata furaha. Mpango uliopo tulitaka tumpeleke kwanza kachekiwe akili yake kwanza ipoje. Baada ya hapo sheria zifuate za maombi.
Kwa jina naitwa Mariam Paulo Mnazi, ni jirani wa Mama Lawi hapa. Kiukweli ni kama tuseme, cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amewezesha huyu kijana kupatikana, ijapo tulimzika. Ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 4 ndo tulipomzika, na tulivyomzika kifo chake kilikuwa cha kutatanisha sana. Kwa kweli ni miujiza wa Mungu, hatuwezi kujua kama ni mimi, kama mimi siwezi kudhihirisha kwamba ni nani, sijui ni mambo ya kishirikina. Inawezekana atakuwa labda ni kishirikina, au inawezekana ni mipango ya Mungu, labda inawezekana yule waliomzika atakuwa sio yeye, maana sikumshuhudia kama alikuwa ni yeye, kwa sababu dini letu aliruhusu kuangalia.
Kwa majina anaitwa Hamidu Gunda, ni mkazi wa kijiji hiki cha Kandaga. Kilichotokea ni kama ambavyo washasema watu wengine, ni huyo jamaa mimi nilikuwa namfahamu. Lakini baada ya pale ikaja taarifa ya msiba kwamba amefariki. Kweli alifariki, alipushiwa na gari kijiji cha Kazuramimba. Na baada ya pale taratibu za mazishi zilifuata, akawa amezikwa. Lakini juzi nikawa nipo maeneo ya sokoni nasikia story kwamba ameonekana. Mimi binafsi nilibisha na sikukubali kabisa, nilikuwa mbishi. Nikasema ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu tumezoea Bwana anatoa, Bwana anatoa. Sasa iweje Bwana ametoa afu Bwana ametoa tena? Nikaona ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Lakini baada ya kuja kumuona jamaa, nikakuta jamaa ni yeye kabisa. Kwa hiyo sikuwa na kipingamizi kama jamaa amerudi. Ni yeye, na ukimuita jina lake lile lile anaitika. Kwa kweli ni hali ambayo mimi sijaona kama ni ya kawaida. Ni hali ambayo sikuwahi kukutana nayo. Nilikuwa naona tu mitandaoni, najua hizi ni stori za kutengeneza za uongo, lakini kitu nimekiona ni kitu ni cha kweli kabisa. Na jamaa kweli yupo, na hata ukimsalimia, ukimuita jina lake anaitika vizuri kabisa. Na anaweza kukwambia naomba kitu fulani, vile vile sauti yake haijabadilika, bado ni mtu ni yule yule. Ni takriban miezi 8 sasa hivi toka tumzike.
Ni kweli ni mtoto wangu, nimemhakiki ni mtoto wangu. Yaani mimi naona tu kuweza kufikiria sana sababu ya kurudi mtoto na ameshazikwa. Ndio maana mimi nakaa nafikiria sana. Naona ni neno la ajabu, najua ni miujiza ya Mungu. Kwa sababu wakati amezikwa nililia sana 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 nikimwambia Mungu, naomba unisaidie. Sababu watoto wamefuatana watu wawili. Mmoja dada yake ambaye anaitwa Flora alifariki mwezi wa 3 tarehe 15. Na huyu kaka yake Henry alifariki tarehe 20 mwezi wa 4 siku ya Ijumaa 4 usiku. Muda kama sikukosea muda wa saa 2. Basi mwili ukafika hapa siku ya Jumatano na ndiye akazikwa. Mimi najua kwamba kabisa ni miujiza ya Mungu, amepokea kilio changu na amepokea maombi yangu. Mtoto huyu alipotea siku ya Ijumaa muda wa saa 2, akaja kupatikana umauti siku ya Ijumaa 4. Naona kama ni muda wa saa 2 kama sikosei. Ndio, kwa hiyo mazishi yake ndiyo akawa siku ya Jumatano. Kwa hiyo mimi yote tu mimi namshukuru Mungu kwa vile amenirudishia, amepokea maombi yangu. Na mimi kwa kweli tangia mtoto huyu, watoto hao wamekufa, sikuwa nalala. Nilikuwa naamka usiku mpaka saa 8 ya usiku, namuomba Mungu, nainua mikono, naomba Mungu, namwambia Mungu, Mungu kweli, kama kweli Mungu umechukua kiumbe wako, hawa viumbe umewachukua kwa uhalali wako, basi jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama kwamba kama ni lolote lile limefanya hivi mtoto wangu, watoto wangu wapotee, basi we Mungu utajibu kwa wakati wako.
Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 4 mwaka huu, nilikuwa niko Dar es Salaam. Nikapata taarifa kwamba kijana Henry Mashoto amegongwa na gari katika eneo la kijiji cha Mazungwe. Na baadaye polisi Walikwenda kuufuata mwili na kuuleta katika zahanati ya Kazuramimba. Baadaye wakatoa matangazo kwamba aliyepotelewa na mtu afike kituo cha polisi Kazuramimba na kuweza kutambua mwili wa marehemu. Baadaye wazazi wa marehemu huyu walitoka hapa kijijini kwangu Kandaga na kufika kituo cha Kazuramimba, wakaenda kuutambua mwili, wakakuta kweli ni mtoto wao aliyegongwa na gari aliyekuwa amepotea kwa muda wa siku 3. Na baadaye hatua zote zilichukuliwa pale za kipolisi, hatimaye wakakabidhiwa mwili, wakaleta hapa kijijini Kandaga, wananchi wakashuhudia, wakasema kweli ni yeye, na hatimaye hatua za mazishi zikafanyika, akawa amezikwa. Lakini cha ajabu, juzi tarehe 28 asubuhi nimeamka naenda kuoga, nikaambiwa kuna taarifa ambazo ni za muhimu sana, niweze kukutana na Bwana Lawi ili niweze kunieleza kilichotokea. Nilipomaliza kuoga, akawa amenieleza kwamba ndugu yake yule aliyezikwa ameonekana katika kijiji cha Kimbwera Ziwani. Nikaambia basi tusiwaambie watu, tuondoke sisi wenyewe twende tuhakikishe kwamba kweli hili ni kweli, tusije tukaleta mtafaruku kwa jamii kwa kitu ambacho hatuna uhakika nacho. Tukafanikiwa, tumefika Ziwani kweli, tukamkuta yuko kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji. Baadaye nilipomuona na yeye akafurahi, akaanza kucheka. Nikaomba kukutana na uongozi wa kijiji, nikakutana na mwenyekiti na wenyeviti wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Tukajadili hilo, nikawaambia ni hakika huyu ni yeye, nilikuwa namfahamu vizuri sana. Na yeye aliponiona alinitambua. Basi tukakubaliana pale, nikapiga simu polisi kuwaambia hiki kilichotokea, kwa sababu walikuwa na taarifa naye ya mazishi yake. Wakasema hili si jambo la kweli. Nikasema ni kweli, kwa sababu mimi ninamfahamu vizuri na yeye huyu ninayemuona hapa ni yeye. Kwa hiyo wakashauri kwamba kama hakuna tatizo lolote basi nimchukue nimrudishe nyumbani kwao, na hatimaye na wao watafika kujiridhisha kama kweli hilo jambo limetokea. Wakati nakutana naye, kwa kweli alikuwa hana hali nzuri, alikuwa nywele zimemzidi na alikuwa hana uwezo wa kusema. Alikuwa na uwezo wa kuomba chakula tu, nataka ugali na mkubi, nataka wali, basi ndio hicho kitu alichokuwa na uwezo wa kusema. Lakini nishukuru Mungu sasa hivi anaweza kasema. Kwa kweli ni yeye tuliyemzika, na kwa sababu umma wote wa kijiji cha Kandaga unathibitisha kwamba aliyezikwa ni yeye na si mwingine. Mtoto ambaye ni wa mdogo wangu aliwahi kupotea na yeye katika mazingira hayo ya kutatanisha kwa muda wa miaka 2, lakini akaja kuonekana, akaeleza kwamba alikuwa ndani ya nyumba ya mtu fulani. Kwa hiyo hili ni tukio la pili, lakini huyu yeye hakuwahi kuzikwa. Siwezi nikalijibu moja kwa moja kwamba linahusishwa na imani za kishirikina. Hatuwezi kujua kwamba kilichotokea ni muujiza wa Mungu au ni namna gani. Kwa kweli ni jambo la ajabu naweza kusema. La ajabu naweza kusema.